Leo nina recommendations ya movie mbili na zote mbili ni horror movie. Number one inaitwa Ready or Not. Ready or Not inahusiana na mwanadada aliyeolewa kwenye familia ya kitajiri, lakini ili uwe member wa hiyo familia baada ya kuolewa lazima ucheze game, na lazima ucheze game usiku huo huo ambapo umetoka kumaliza sherehe. Kuna games aina tofauti, kuna karata, kuna chess, na yeye kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya akachagua game inayoitwa hide and seek, aka kombolela huko nyumbani. Mume wake ambaye ndo the new husband alimwambia kwamba ili uwe member wa familia yetu tuna tradition, sheria ya kwamba lazima ucheze game. Na yule msichana akasema, "Oh, that's nice. Naingia kwenye familia ambayo wanapendana na lazima wanacheza game, kwa hiyo this is going to be fun." Akamwambia, "Please, nahitaji usurvive." Akamwambia, okay. Mwanamke akawa haelewi, akawa anashangaa mbona anachukulia hii kitu serious sana. Akamwambia, "Naomba tukutane kwenye chumba kiko chini, ndo kutakuwa na maelezo yote." Kufika kule chini kulikuwa kuna baba na watoto wake wote ambao wameoa na wameolewa, ili kuelezea ile game inaendaje, na kila mtu akawa anamwangalia yule mwanamke. Yule mwanamke akawa haelewi kitu gani kinaendelea. Yeye alikuwa too excited kwa sababu ametoka kuolewa na anaingia kwenye familia ambayo wana tradition ya tofauti ambayo ni ya kucheza game. Akamwambia okay, chagua. Ndo akachagua hiyo game inayoitwa hide and seek, lakini bila yeye kujua kwamba hiyo game sio tu ni game, ni game ambayo wanakuwinda kiukweli, yaani wakikupata wanakuua kiukweli, wanatumia silaha za kiukweli. Alijuaje kama hiyo game ni serious na sio kwamba ni just a game? Alikuwa katika kujificha kwenye chumba, alikuwa katika kujificha, so unajua kombolela unaenda kujificha. Kuna mtoto mmoja wa yule baba akampiga risasi kama nani, kwa bahati mbaya, ndo kuona kwamba oh, hii sio game, ni real life. Ngoja nikuonyeshe trailer ili na wewe uiangalie wiki hii.
I can't believe that in half an hour I will be a part of the Le Domas Gaming Dynasty Empire.
Dominion, we prefer Dominion.
I honestly can't wait to be a part of your family.
There's just one more thing. And then you are officially part of the family. So at midnight, you have to play a game.
Why
It's just something we do when someone new joins the family.
a game? What game? Hide and seek? Are we really going to play that?
Well, the rules are simple. You can hide anywhere. We then try to find you.
So there's no way for me to win, right?
I mean, stay hidden till dawn.
No, thank you.
Good luck.
What the hell is this? How old is this thing?
I know you're in here.
Oh, Jesus, you shot the maid.
Does she look like she's wearing a giant white wedding dress, Emily?
Holy shit!
I had to play along so that I can get you out.
It's insane.
They think they have to kill you before sunrise, or something very bad will happen to the family.
If we don't find her and perform the ritual, we're all dead.
Found her.
God damn it, Emily!
I don't know what I'm doing!
And today's video is called Getting to Know Your Crossbow.
I forgot my gun.
Why don't you just use mine?
Mr. Le Domas, I just saw her running.
Oh my God!
Oh, fuck your fucking family!
You're just another sacrifice.
Do you think this is a fucking game?
Yes, hide and seek. Remember?
You wanted to get married.
No, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.